Anasema wenenda usisahau, nilikupenda angalau, na madhaifu yangu unitunzie siri angalau.
Yangu.
Yaani siri yangu tu uitunze, bora tu siri.
Angalia. Yes.
Unajua kuna watu hawajui kuweka siri.
Yes. Ah, kuna watu wajui kuweka siri.
Ah, wewe unasemaje?
Kuna watu.
Kuna watu wakishajua siri zako, we.
Yes. Yes.
Be very careful.
Kwanza ukiambia mtu hiyo story nimekwambia ni kati yangu na wewe, siwezi kuambia watu.
Ehe. Mimi na wewe hapo kwanza ni kama sasa unachocheaga.
Ah, bas. Wanaongeanga na mtu, wakiongea na mtu anasikia na kuna information.
Kuna information sijampee.
Yes, alafu anamwambia, alafu anakumbuka, ala, niliambiwa nisiseme.
Ehe. Ehe, ehe.
Akikumbuka anasema, no, sijaribu kuambia mtu.
Anamwambia ujue hiyo ni yetu na wewe.
Yes.
Ukishasikia kwanza mtu anakuambia hiyo ni yetu na wewe, wewe juu huyo ni mbea na hajui kuweka siri.
Yes. Yes. Na kitu ingine. Yes, wakati unaibia mtu siri, wewe jua hiyo siri itaipwa tena.
Ehe.
Wewe kama ni yako na umeipa, umeipia mtu, wewe umeshindwa kuweka your own secret.
Bas. Wewe make sure umeiweka tu. Bas. Anyway, ukaamua kunipee.
Umeamua.
Alafu mimi unataka nibebe mzigo yako yote na nibebe yangu.
Yes. Na unaona hata ulishindwa.
Unasahau sana. Kwanza nitaianika hewani mimi. Karibu sana, karibu tena zaidi.
Yes.
Mimi niite mtoto Dadi Aisha Kuihenya.
Ni kweli.
Wewe wanakuita nani?
Oh, mimi? Ah, si niko hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Papa Mkhulundi Shikolokonye Somwana Msengele Khurula Mupo Ngoma Papa Mkhwezi Nyoso aka Panyo.